Kuwa sehemu ya wanafunzi, kwa hiyo kuchaguliwa miongoni mwenu kuwa kiranja wa kufungua mafunzo haya ni heshima kubwa, na washukuru sana. Ndugu washiriki, mafunzo haya tutakayopatiwa kwa siku ya leo yamelenga kutuwezesha kujifunza, kujikumbusha na kubadilishana uzoefu kuhusu masuala mbalimbali kama vile ubia na mengine kama yalivyotajwa na katibu tawala wa mkoa. Vile vile tutapata fursa ya kujikumbusha kuhusu kujiandaa kustaafu, jambo ambalo ni kubwa na la msingi sana ili kukabiliana na changamoto za maisha baada ya utumishi wetu. Nimejulishwa kuwa mafunzo haya yatawezeshwa na watoa mada wenye uzoefu kama mlivyowaona walivyotambulishwa mbele yenu. Na kwa hiyo tunaamini watatusaidia kutupa uzoefu wao katika nyanja tofauti zitakazotusaidia katika utekelezaji na usimamizi wa shughuli mbalimbali za serikali na zile za binafsi. Ndugu washiriki, kwa namna ya kipekee nawashukuru watoa mada wote kwa kukubali kujumuika nasi kwa ajili ya kuchangia ujuzi, maarifa na uzoefu wao mkubwa katika masuala mbalimbali waliojipanga kutuwezesha kujifunza, kujikumbusha na kubadilishana uzoefu. Nichukue fursa hii pia kuwakaribisha sana mkoani Songwe. Vile vile ninawashukuru washiriki wengine wote kwa kukubali kuacha kazi zenu muhimu ili kujumuika kwenye mafunzo haya. Ninawashukuru na kuwakaribisha sana kwenye mafunzo nyote kwa pamoja. Ndugu washiriki, matarajio yangu ni kuwa mafunzo haya yatakuwa chachu ya kutoa msukumo katika utendaji wetu wa kazi na kutatua changamoto mbalimbali tunazokabiliwa nazo katika utendaji wetu wa kila siku. Hivyo ni wasihi tusikilize kwa makini mada zote zitakazotolewa na kushiriki kikamilifu katika mijadala na hoja kwa uwazi ili kujenga uelewa wa pamoja kuhusiana na mada zitakazotolewa. Ninawakumbusha kuwa ninyi kama viongozi na watumishi wa umma ni muhimu sana kutambua kuwa wakati wote utumishi wa umma unahitajika au unaohitajika ni ule wenye maadili, weledi, ubunifu katika utendaji kazi na sio kufanya kazi kwa mazoea au kwa kusukumwa. Hivyo ninawaasa tuwe na mitizamo ya kujiendeleza na kufanya kazi kwa bidii na kuweza kuwa wabunifu katika kutimiza wajibu wetu wa kila siku. Siku zote tukumbuke kuwa utumishi wa umma imara hujenga serikali na taifa imara na kuchangia katika kufikia maendeleo ya viwanda yanayokusudiwa. Ndugu zangu, nilikuwa nielekee kuhitimisha, lakini niseme uzoefu unaonyesha kwa sehemu kubwa sana ya watu ambao wanapewa dhamana hutenda kwa kiwango cha mfungo wa dhamana waliopewa. Kama ni dereva nafanya kazi ya kuendesha gari, wengi wao wakishakabidhiwa funguo hujielekeza kwenye kuhangaika na kuendesha gari na sio vinginevyo. Matokeo yake, siku akipata changamoto ya kumfanya ashindwe kuendesha gari tena, anaanza kuhisi kama dunia tena sio ya kwake. Kwa nini? Kwa sababu aliamini yeye kitu pekee cha maana kwake ni kuendesha gari, na anapokosa kitu hicho huishia kwenye changamoto kubwa sana. Na hapo ndio ile mada ya Dr. Kweka inapoingia, naita Afya ya nini? Ya akili. Wengine wanafikiri afya ya akili ni ugonjwa wa kuzaliwa nao. Afya ya akili unaweza ukazaliwa kama tatizo au changamoto, au unaweza ukalitengeneza wewe mwenyewe au ukatengenezewa na wanaokuzunguka. Na wengi wanaosumbuliwa na tatizo hilo, hata ukimwambia bwana, wewe nahisi una changamoto ya afya ya akili, anaweza akakupiga ngumi, akiamini wewe unamsingizia kuwa na tatizo kubwa ambalo yeye hastahili kuwa nalo. Lakini ukweli ni kwamba watu wote hapa tuna uwezo wa kupitia tatizo la afya ya akili. Kwa hiyo wote hatuko salama. Na mada nyingine zote hapa nimeangalia. Mada moja tu nadhani ndio inatuelekeza kwenye kile ambacho tunatakiwa kukitekeleza kwa ajili ya serikali. Lakini ukimwi tunatakiwa kutekeleza kwa ajili ya serikali? Afya ya akili ni kwa ajili ya serikali? Minong'ono inaonyesha mada hizi zitawaingia vizuri sana.